Fursa hii niweze kuwakaribisha katika nyumba ya Bwana. Pia niweze kuwakaribisha wanaotusikiliza kutoka nyumbani popote walipo katika usafiri, na pia walio ndani, tukiwaambia kwamba Mungu anawapenda. It doesn't matter what you're going through, it doesn't matter what is happening, but Mungu wetu anatupenda. Bwana asifiwe. Kwa majina ni Joseph Khisia. Ni mfanyikazi hapa katika shule yenu ya kikanisa Kitui SDA, kutoka eneo kwetu ni Masii. Basi bila kupoteza wakati, ningeomba tuweze kuanza, na nataka kupeana mfano wa kututia nguvu katika maisha, katika hali hii ambayo ni ngumu, ambayo tunazidi kupitia. Kuna mama mmoja ambaye alikuwa mshiriki na kwa miaka 40, for 40 years alikuwa ni mfanyikazi pale katika kanisa, katika department ya ushers, na kazi yake kubwa ilikuwa ni kuwakaribisha washiriki ama wahudumu wanapoingia katika nyumba ya Bwana. Na kwa hiyo miaka 40 yeye alikuwa anakaa pale pale kwa mlango akiwakaribisha washiriki kwa furaha katika kanisa la Bwana. Basi siku moja Dorcas aliweza kwenda hospitalini. Unajua kuna wale wengine wetu wanakuanga na medical doctors ambao mara kwa mara wanaenda kuangaliwa hali yao ya afya. So alienda kuangaliwa hali yake anaendelea namna gani. Alipofika pale hospitalini, daktari akamu-examine, akamwangalia, akamwambia, sasa dada, nina jambo ambao ningetaka kukueleza. Akamwambia sasa, kulingana na ripoti ambayo nimepata ni kwamba wewe uko na miezi 2 tu ya kuishi. You have only 2 months to live. Dorcas alikuwa amepatwa na ugonjwa mbaya sana, na ikafikia sasa daktari kulingana na utafiti ambao alifanya ni kwamba ilikuwa imebaki tu 2 months ndio Dorcas aweze kuaga. Dorcas alishangaa. Lakini kwa vile alikuwa na he had faith in Jesus, hakuyumba yumba. Aliambia basi daktari ni sawa, na akafunga virago kwenda nyumbani. Alipokuwa anaenda nyumbani, alipigia pasta wake simu. Akamwambia, pasta, naomba uje kwangu, nina jambo ambayo nataka pia kukueleza. Pasta akashangaa, Dorcas hajai niita katikati ya wiki, hajai niita wakati kama huu, ni jambo gani linaweza kuwa ya dharura namna hiyo? Basi pasta akaweza kufika pale kwa nyumba ya Dorcas. Alipofika pale akaambiwa na Dorcas kwamba nimekuita kwa ajili ya kukueleza ama tuweze kupanga mazishi yangu. Sasa pasta akashangaa, vipi mtu akiwa hai anaweza kupanga mazishi na ako hai? Akamwambia Dorcas, are you normal? Are you good? Are you feeling well? Akamwambia, I'm perfect well. But nimekuita tuweze kupanga jinsi ya mazishi yangu. Walipokuwa wanaongea, sababu waliongea mambo mengi ya familia na mambo mengi, ndipo sasa Dorcas akaambia pastor, chukua kitabu ndio uweze kunakili yale ninakwambia. Dorcas iliweza kuelezea mchungaji wake kwamba alikuwa ameenda hospitalini na akajulishwa na daktari kwamba ana miezi 2 tu ya kuishi. Kwa hivyo pale Dorcas akamwambia, mimi sitataka kuzikwa hivi hivi, ningetaka kuzikwa na mpango ambao ni wa kumtukuza Mungu na ni mpango ambao nimeishi kuamini. Akamwambia kwamba utakapokuja pale, naenda kwa ufupi sana sababu ya masaa, utakapokuja pale katika mazishi yangu utasoma tu any verse, utasoma 1 Thessalonians 4:16. Hiyo ndio fungu pastor wewe utasoma. Na katika pale kanisani kulikuwa na kikundi ya wamama ambao walikuwa wana ushirika na walikuwa wanabeba chakula. Wakimaliza mahubiri wakienda pale kwa sababu kanisani kulikuwa pia kunaandaliwa chakula, wamama pia walikuwa wanabeba chakula yao kutoka nyumbani. Sasa pale wakishakula hii ambao walikuwa wameandaa kanisani, Dorcas alikuwa anawaambia save your fork. Yaani kwanza usirudishe kijiko kule, fork ile Save your fork, the best is yet to come. Kwamba mambo mazuri, hii mifuko iko hapa imebeba chakula kizuri sana pia kutoka wapi? Nyumbani, ambao kimepikwa vizuri na pia tutaweza kushirikiana pamoja. Kwa nini Dorcas akawa na hii ujasiri wote? There is one thing Dorcas knew, the best is yet to come. It doesn't matter what you are going through now. It doesn't matter what is happening to the world now. It doesn't matter unapitia changamoto gani. Katika wakati huu ni wakati mgumu. Kuna wengine wetu ambao wamepoteza kazi. Kuna wengine hawana chakula. Kuna wengine hawana pesa ya kulipa nyumba. Worse enough, kuna wengine ambao wamepoteza ndugu, dada, majirani na hata watu wanaowapenda, hata washiriki. Lakini Mungu anatuambia hivi, the best is yet to come. Bwana asifiwe. Tuwe na ujasiri, tuamini Mungu wetu anaweza kututunza, na hata mambo tunayopitia Mungu hako pamoja nasi na atatuongoza. Tuombe. Our Father who is in heaven, hallowed be thy name. We come to you this morning. We ask you to forgive our sins. And Father, we request you to give us the gift of the Holy Spirit so that we are able to magnify thy word. It is an humble prayer in Jesus' name. Amen. Somo letu la leo kichwa ni drifting away. Drifting away. Fungu kuu ni Waebrania 2:1-4. Tutafika hapo tu. Drifting away. Na fungu kuu ni Waebrania Hebrews 2:1-4. Hapo tu ndio tutanguzia wakati wa leo. Na what is drifting? Drifting is a gradual change or a development from one point to another. Drifting. A gradual change from one or development from one point to another. Paulo anapoongea na kanisa katika kipindi kile, kuna mambo ambayo yalikuwa yanaendelea, ambayo yalikuwa yanahuzunisha Paulo. Ni mambo gani haya ambayo yalitaabisha Paulo mpaka akaandika ile kitabu? Nataka tufungue pale. Biblia yangu inaposoma inaanza na neno therefore. Ingine ilisema Bwana Taro si ilisema namna gani? Hii yangu inasema therefore. Twende pale Hebrews. Twende pale Hebrews. Kitabu ni cha Waebrania. Ukifika pale unaweza soma. Yangu inasema therefore we must give the most earnest heed to the things we have heard, lest we drift away. Therefore, nataka tuongelee tu hiyo neno therefore. Mtu anapokuambia therefore anamaanisha nini? This is a word that is used to introduce a logical result of something that has just been mentioned. Hii ni jambo ama ni kitu mmekuwa mkiongea na mtu, mmeongea mambo mengi, mmefundishana mambo mengi, lakini sasa imefika wakati lazima mkate uamuzi. Therefore, I think this is the way forward. Therefore, I think this is what we are supposed to do. Therefore, I think now after considering all these things, this is the right decision to make. Na Paulo anawaambia kanisa wakati ule, therefore we must give the more earnest heed to the things we have heard, lest we drift away. Taabu gani zilikuwa zinapitia ama kanisa inapitia wakati ule? Ama ni changamoto ambao ni gani Paulo alikuwa anaona? Changamoto ambayo ilikuwa inakumba kanisa wakati ule ni kwamba kanisa it was in a bad spiritual condition. Kanisa ilikuwa katika hali si sawa katika Ukristo, katika kiroho, na kuna mambo ambayo yalikuwa yanakuja, na kwa sababu the church was not in a good spiritual condition, Paul was seeing that there must be a problem. Kunaweza kuwa na tatizo, kunaweza kuwa na mambo ambayo yanaweza kuwa changamoto. Ni mambo gani haya? Ya kwanza, troublous times were ahead of the church. Mambo magumu yalikuwa yanakuja katika kanisa la Mungu. Persecution would soon break out. In a few years, the Roman armies would take the city. These are the things Paul was seeing coming to the church of God.
The temple would be destroyed and the Christians would be compelled to flee for their lives. Ile hali kanisa ilikuwa in a bad spiritual condition. Na Paulo alikuwa akiangalia, anaona hii mambo haya yakipata kanisa la Mungu, kunaweza kuwa na changamoto, wengi hawataweza kusimama. Na ndio anasema despite this, the church was not fully awake. Kanisa haikuwa na muktasari, haikuwa na inajua ni nini inaendelea, haikuwa na ile joto ya kuweza kusimama. Na ndio anasema, na hiyo tu ukimaliza therefore, anaongeza neno kama ni ya msukumo, we must. Mtu akikwambia you must give me this, you must do this, it's like you don't have a choice. It is something, it is a condition that you must fulfill so that you can move forward. Paulo anatuambia we must give the more earnest heed to the things we have heard, lest we drift away. Mtu anapokuambia hivi is very serious. Na Paulo is asking today us that we must give sincere effort to the things that we've been taught for so many years. Nobody knew whether Corona will come. Nobody knew this condition will befall us. But here we are now, and we don't know what is ahead. And now the Holy Spirit is preparing us to telling us now the things that we have been taught. It is the time sasa tusishike, tusifanye kwa moyo wetu wote, ndiposa matatizo yanapotupata tuweze kusimama. Anapotuambia we must, it's not just commanding. He's telling us, one, you already know. We already know. We already have the knowledge. And that one we have it with us. He is telling us we know what is supposed to be done. Unajua mtu anapokuambia you must, he knows that you know, one, you have the knowledge. Number two, we know, or they knew what was supposed to be done. But now the changamoto ni, ama the challenge is, we don't live according to the light we have had. Ni kila mtu, ni wito wangu kila mtu leo aweze kujihoji. Nilikuwa naongea na familia nawaambia nyumbani kwamba everybody is praying for that we don't to normalcy returns. Kila mtu anaomba hii kitu iweze kuisha ndio tuweze kurudi kwa hali yetu ya kawaida. Lakini sasa kama Wakristo tungekuwa tunaomba kwamba Mungu tusirudi tena. Kwa nini? Kwa dhambi. Tuweze kubadilisha maisha yetu. Because why? If you read last day events, inasema God brings calamities kutukumbusha kwamba time is up na kuonyesha watu wa dunia kwamba kuna Mungu anayetawala. I think it is the first time even the president of the United States said it's the first time alililia Mungu. Bwana asifiwe. God is there. And God will never do anything without informing us. Katika lesoni tumeambiwa kwamba historia tunaopewa hizi prophecies ni kwamba zinapotimia tuweze kufanya nini? Kuamini. Na ndio Mungu anatuambia we must be ready. Supposing there will be no schools after this thing. Who said we'll be back to school? It's an assumption I'm making. Supposing this is the start of things that will continue until eternity. How is our spiritual condition and how are we preparing for what is coming? And that is why Paulo anaongea nasi na alikuwa anaongea na kanisa wakati ule, kwa sababu mambo makuu yalikuwa yanakaribia kuwakumba, na akiangalia alikuwa anaona kuna taabu, na ndio Roho anaongea nasi wakati wa leo na leo kwamba tuweze kujiandaa. Brothers and sisters, do you know to drift doesn't take an effort? Kuacha njia hata you don't even struggle. Kupoteza mwelekeo inakuwa ni jambo tu, is a feeling of one of contentment and well-being accompanied by delightful drowsiness. Unapoanza kupotea hata uoni kama unapotea, unasemanga kwanza wewe uko njia ile inafaa. Ukiangalia for example, kama ni mtu ambaye ni mwenda wazimu, there are times they fall in what we call lucid moments. Yaani anakiangalia watu wanaona wao ndio wenda wazimu, yeye ako sawa tu. Na sisi tunapopotea ndiposa tunaona tuko katika ile njia nzuri. Kwa sababu gani? No effort is needed to drift away.
Downward movement, it is easy. Kwenda chini ama kuacha njia ni rahisi because hakuna masharti. Unaenda tu, unaenda tu, unapata saa nyingine umepotea. Imagine about, for example, mtu ameingia kwa mashua na anatembea juu ya mto, ya maji, kwa mto. Anapo nini ile mashua yake, hata mbele kuwe na hatari, mashua yenyewe inateremuka tu na yeye anaona mambo ni mazuri. And therefore ni tahadhari tunapewa kwamba we need to wake up, we need to be fully awake of what is happening, we need to look at what we've been taught, we need to look at whether we are doing it, ndiposa tuweze kusimama mambo yanapotukumba, mambo makubwa. One man said, if one falls into sin, he or she has been drifting away unnoticed. Ukiona mtu anaenda kuingia kwa dhambi, jua kwamba amekuwa akitoka kwa utaratibu bila kujua, ndiposa akaenda kukutana na dhambi. So ni vizuri tuweze kuwa fully awake. So when do we know we are drifting away? Basi tunajuaje kwamba hapa kweli kuna tatizo? Ni kama tunaweza kuwa tumewacha njia. Number one, carelessness in prayer. When you become careless in prayer, that is one sign that we are drifting away. We are losing track. We are going in the wrong direction. And that is what Jesus is telling us kindly, at this time, at this hour, come back so that you may be able to be saved. Number two, discontinuance of family worship. Pale nyumbani, unapoacha kuomba pale nyumbani, labda ulikuwa unaomba, lakini kidogo kidogo tu, unajua shetani ni mzuri sana. Saa zile unataka kuomba, mara ameleta kipindi ya Maria, ingine inafuatwa, zingine zinafuata hapo za Ringo, zingine zinafuata hapo, hivi hivyo hivyo tu, vitu tu mapashilandula, unaacha kuomba, unasema wacha tuone hii. By the time you finish, you sleep. You are already feeling sleep and bored with me. When the discontinuance of family worship, that is a sign that we are drifting away. Number three, absence from church activities. Unapoona unakosa kosa tu katika mambo ya kanisa, wewe jua kuna tatizo mahali. Something is happening in your life, in your spiritual life, that is not normal. You are drifting away unnoticed. You are not seeing. Na ndio Mungu anasema, angalia, rudi, we must take heed of the things we have heard lest we drift away. Number four, lukewarmness in spiritual or church services. Uko na talanta lakini unasema hapana, hiyo pea wengine. Hapana, hiyo sio yangu. Lukewarmness, uko baridi, uko moto, uko hapo tu, hujajitoa kabisa. Lukewarmness in spiritual or church services. That is a sign that you are drifting away, or I am drifting away. Number five, neglect of Bible study and private devotion. Wewe tu mambo ya Biblia na kusoma Biblia ni changamoto ama ni mambo tu it is tedious. That's a sign that you are drifting away. Number 6, avoidance of holiness of the Lord's house. Pasaka inatengenezwa, lakini wewe unasema sikuwa nimejiandaa. Unakimbia unasema nitakula ile ingine, unamaliza kuota. Na Mungu anatuambia vizuri sana, if you don't partake this, wewe na mimi hatuko pamoja. Lakini unasema nitachukua hiyo, nitakula hiyo ingine, nitakula hiyo ingine, nitakula hiyo ingine. At the end of the day, you find yourself moving to the wrong direction unnoticed, and the devil is very happy because there is no effort. Unaenda tu na unaenda kupotea. Ndio Mungu anatukumbusha siku hii ya leo, na ndio na Paulo anasema na anaweka the word must. We don't have a choice. If we have to be saved, we have to take heed of what we have heard from Jesus himself and from his apostles, so that we may be able to be saved. Number 7, unapoacha kutoa zaka na sadaka. Remissness in the tithe give offering. Unapoacha kutoa zaka na sadaka, huwezi kumwabudu Mungu bila kutoa. Mungu alitoa mwanawe wa pekee ndiposa tuweze kuokolewa. He gave his best. Therefore, kutoa zaka na sadaka ni kuhubiri, ni huduma mtakatifu ya Mungu. Na unaona hapo Una postpone. Ujue mambo si mazuri. You are drifting away from the word of God, you are drifting away from Jesus himself, and likely unaweza kupotea bila kujua. Let us go to verse 3. Verse 3, Hebrews chapter 2 verse 3 inasema, how shall we escape if we neglect so great a salvation which at the first began, sorry, let me repeat. How shall we escape if we neglect so great a salvation which at the first began to be spoken by the Lord and was confirmed by those who heard him? Vipi sasa? How shall we escape? Basi tutapona vipi tutakapo neglect? Unajua kuna mambo mawili hapa. Paulo anasema vipi sasa tutapona? Saa hii tutapona namna gani kama mambo ambayo tulifundishwa tutayachukua hivi hivi? You know, it will come a time we will not be able to come to the church. A time is coming ambao sasa itakuwa ni wewe na Mungu wako na mahali huko na mnaomba. Will you stand? How shall we escape then if we neglect so great a salvation? Kuna two words here I want us to compare. There's neglecting and there's rejecting. And these are two words ambazo zinaweza sumbua watu sana na zinaweza changanya mtu na zinaweza leta utata. Many more neglect than reject. Wengi wetu we neglect the word of God, but we don't reject the word of God. Yaani atu neglect kusema nini Kiswahili? Ni kupuuza. Yaani tunapuuza tu lakini hatukatai. Tunapuuza tu maneno ya Mungu lakini hatukatai. Tunajua kuna Mungu wa mbinguni. Tunajua Yesu alikuja kusamehewa. Yeah, fine. But we yani tuna, I don't want to put it. We many more neglect than reject. Unajua ni afadhali mtu akukatae. Mtu afadhali akuseme hii sitaki kuliko akupale anakuonyesha muko pamoja lakini hamuko pamoja. Nataka nitoe mfano. Kuna kitu katika familia ambayo inaitwa constructive desertion. Constructive desertion ni wakati unapata bwana na bibi walikosana, lakini mzee hakufukuza bibi, wanaishi tu nyumba moja, wanakula, wanakaa, lakini katika roho na akili na mahusiano waliwachana kitambo. Ninyi mkiwa humu nje unaona jinsi na bibi yake wanatembea tu, wanaingia kwa nyumba, wanatoka, wanakuja kanisani, ni mwili tu unatembea. Hao watu waliwachana kitambo. But because sitaki kuonekana nilifukuza bibi, mambo yaanze mingi, hata wa in-laws wakuje nini, tunaishi tu. Kuna jamaa mmoja Nairobi, bibi alipokuwa sometimes aliniambia, wewe unaona huyu mzee anakujanga, akifika kwa mlango anaanza ile whistle. Anapita anaunga mikono akiwhistle. Anapita tu anaenda kwa kitanda akiwhistle. Comfort yake ni whistle. Bibi waliwachana kitambo. Constructive desertion. Lakini wako pamoja. It is very hard kujua kwamba hiyo familia ina shida. Na hivyo ndivyo Yesu anatuambia tuko katika siku ya leo. Yaani, we have not neglected him. We have not rejected him, but we have neglected the word, we have neglected him, we have neglected zile mambo ambazo ametupatia, na tunaishi hapo tu kama mambo ni sawa. Ni sawa sawa. Ndio Paulo anatuambia tujihadhari sana. We may not escape if we neglect such a salvation ambaye Mungu mwenyewe alifunua kwetu, alafu pia ikakuwa confirmed na nani? Those who heard him. Some, instead of neglecting, they delay. Leo unasikia we injili imepenya leo, lakini nijitoe leo, nasema Nimalize hiyo alafu I will make a decision. Sometimes tukiwa kule nyumbani, Elder mmoja alikuwa anatuchallenge. Anatuambia, jaribu uone kama in a year unaweza kuwa hujadanganya. Uweke nadhiri kwa Mungu kwamba nisaidie hii mwaka nisifanye nini? Nisidanganye. So now we need to make a decision. We don't need to delay. Because Paul is saying us, worse things are ahead, temptations are ahead, troublous times are ahead. Na soon persecution may break. How will you stand? Kama bado taa haina mafuta. And so we know many who delay, many who neglect, by the time they realize, oh, tufanye nini ndio tuweze kuokolewa, summer has ended, ama mlango wa rehema umefungwa. Twende katika pale Yeremia, Yeremia 8 verse 20. Kitabu ni cha Yeremia, verse 8, Yeremia 8 verse 20. Yeremia 8 verse 20 inasema nini kuhusu kuneglect mambo ya Mungu? Jeremiah chapter 8, I'm almost there. Verse 20 inasema, the harvest is past, the summer is ended, and we are not saved. That is what will happen if we neglect, if we delay kufanya mambo, kutake heed, kufanya vile Mungu anataka tufanye, ndio tuweze kupotea. God communicates to us early. Mungu ana communicate na sisi through signs and wonders. So that now, when we look at the world and what is happening, we are able to say, oh, Jesus is telling us something. Let us go to Hebrews 3:5. Hiyo ndio mwisho. Hebrews 3:5. Tutamalizia pale. Kitabu ni cha Waebrania. Hebrews. Ukifika pale unaweza soma. 3:15, 3:15. Hebrews 3:15. Kuna mtu amefika pale? Tunakimbizana na time. Hebrews ni 3.
3:15 inasema, this is what the scripture says: If you hear God's voice today, do not be stubborn as your ancestors were when they rebelled against God.
Yes. Hey. Yes. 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 Unaposikia neno la Mungu sasa, unapoona mambo vile yalivyo na Mungu amejifunua kwetu katika kila hali, in wonders, in signs, in calamities, we have seen the greatness of God and the preparedness is preparing us. Do not harden your hearts as your ancestors did. Ni vizuri tuweze kujitoa kwa Mungu, tukumbuke mambo Mungu aliyotufundisha hapo nyuma na vile ametuandaa kwa ajili ya mambo yanayokuja, na si hivi tu tuweze kuyafanya, so that now by the time mlango wa rehema unafungwa tusiwachwe nje. I think this is a period now when the Holy Spirit is being withdrawn from the world gradually. Roho Mtakatifu anaendelea kutolewa katika ulimwengu pole pole, na Mungu anaendelea kufanya sealing. Ni maombi yetu kwamba none of us will be left out, because we will have taken heed of the things that God has us to do and we do them so that at the end of the day zote tuweze kuokolewa. Bwana awabariki. Sidhani ni wangapi wanasema leo, Mungu, tumesikia neno lako, tumeona, umetufundisha, mambo iko wazi. Tunaomba uweze ukifunga historia ya ulimwengu, majina yetu uweze kuyaandika katika kitabu cha uzima. Mnaweza simama ama unaweza simama, ndivyo tuweze kuomba. Mnaposimama tunaimba wimbo Lord, I want to be a Christian in my heart. Mnajua? In my heart, Lord, I want to be a Christian in my heart. Oh, inaonekana mimi ndio najua hiyo peke.
Katika kitabu cha Nyimbo za Kristo tuweze kumaliza na hiyo 143 katika Nyimbo za Kristo, Baba sina msaada ila kwako. Naomba Madam Ruth uweze kutuongoza.
Baba sina msaada. Twendeni.
Baba sina msaada ila kwako pekee, kama kwangu ungefichwa nifanyeje Baba? Sasa hivi naamini Yesu alikufa, alimwaga damu yake nitoke dhambini. Naamini mwana wako, nipe nguvu zako, nijazie mahitaji katika saa hii. Sasa hivi naamini Yesu alikufa, alimwaga damu yake nitoke dhambini. Ni furaha gani kwangu kukuona uso, nijue sauti yako.